Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Vanessa V. Tuko hapa na Vanessa V Kashera. Kaweza bwana hapa kuposti picha kwa sababu tunafahamu huyu V ambaye ni ex wa Aziz Ki ameweza kujifungua mtoto wa kiume na kiukweli watu wengi hapa naona wamekuja na kuanza kumpongeza kwa yeye bwana kuweza kujifungua. Na V akaposti hapa picha yake, alafu tunakuja na kusema kwamba moyo wangu umejawa na furaha, mdomo wangu umejawa na sifa. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu umenichukua kwenye hii safari vyema na umenivusha kwenye steps mbalimbali, kwenye hatua mbalimbali kwa kutokana na neno lako. Asante sana Mungu for my bundle of joy. Anasema kwamba haikuwa rahisi, lakini Mungu umesimama na umetenda kwangu mimi. Anasema kwamba huu kurasa unaitwa God did it. Anasema dear son, anasema thank you, asante kwa kunikaribisha mimi katika umama, motherhood. Anasema kwamba kiukweli unanifanya nijisikie amani sana. Nataka kuspend the rest of my life. Nataka kuspend maisha yangu yote being your mom, kuwa mama yako. Anasema nataka kukua, nataka ukue ukijua kwamba bila Mungu wewe si kitu. Anasema kwamba bila Mungu wewe sio kitu. Bila Mungu wewe sio kitu kwenye maisha. Na anasema kwamba anamshukuru Mungu kwa kuniletea wewe katika hii safari yangu ya maisha. Anasema moyo wangu sasa hivi una furaha, una furaha. Kiukweli you are so loved, you are so loved my baby boy. Anasema kwamba kwa kila mwanamke ambaye anatafuta zawadi ya mtoto, naomba kwa Mwenyezi Mungu ajibu ombi lako na ubarikiwe siku moja in Jesus name. Amen. So ni ujumbe ambao ukaweza kuandika, ameuandika kwa Kiingereza lakini nimejitahidi hapa kwa tafasiria kwa Kiswahili. Sasa hapa mastani wengi ambao wamekuja hapa na kuandika. Wolper amekuja na kusema mdogo wangu mimi hapa, Mungu akupe nguvu. Welcome to the motherhood. Yakaja akasema yani huyu Hamisa ndio Kawasaki. Ndo Kawasaki yake. Kuumiza wanawake wakiwa na mimba. Alimtesa Zari Diamond mtoto wa Uswahilini akamkomesha. Yani Mungu huyu bwana, ndo maana Dylan hana baba. Alishawaona kwamba ulishawahi ona mtoto kila baba anamkana. Anasema kwamba na malipo ni hapa hapa duniani. Yakaja akasema shangazi kwema. Yakaja akasema kwamba umeongea kwa hisia sana, vipi kwani? Kwa sababu kwamba Mama P msemeni mkubwa, kwamba Mama P msemeni mkubwa mwenzenu, malipo ya Mama Dangote asiyapeleke kwa watu wasiokuwa na hatia. So huyu hapa anamwambia Mama P ambaye ni Wolper kwamba bwana wamseme Hamisa Mobetto kwamba bwana malipo ya Mama Dangote asiyapeleke kwa watu wasiokuwa na hatia. Kwa sababu kwamba stress ya mimba ni mbaya sana. Nimepitia inauma kishenzi yani. Karen Simba akaja akasema congratulations my love, God protect you and our baby. Yakaja akasema kwamba hiyo ya hapa hamna mposti shemeji yako. Najua ukosi video za hospitali. Yakaja akasema kwamba wow, umenikosha mimi jamani. Yani huyu mtoto atunzwe na taifa, maana akiwa tu kama baba yake tunabeba kombe la dunia. Yakaja Aunty Ezekiel akaja akasema oh, hongera sana my sweet baby. Yakaja akasema mama mdogo tumpe hongera Senteu, such a beautiful mom. Huyu akaja akasema hongera sana baby. Rushena akaja akasema congratulations bo. Rahima Haruba akaja akasema congratulations baby. Zu Toto akaja akasema hapa watu wote midomo kimya. Yakaja anajiita Princess Amara, ni shabiki wa Wa mtoto wa Paula. Akaja akasema new single mother in town. Huyu akaja akasema kwamba acha kuaga, kwamba wacha kuanga mtoto wa juzi wewe. Kwa sababu kwamba kwenye haya maisha ukikosa riziki ya kuolewa, pambana uwe na mtoto, sio dhambi kuwa single mother. Kwa sababu kwamba mjinga kweli wewe, umeambiwa huyo mtoto hana baba wa kumlea, fyu mbwa wewe, mkome. Huyu akaja akasema mtoto Aziz Ki au? Huyu akaja akasema pia kwamba ndio. Huyu akaja akasema asante kwa kuangalia njia. Huyu akasema kwamba waandishi walikuwa wakimuuliza sana tu ana mahusiano na Aziz Ki, alikuwa anakataa. Sasa kama wananchi, sisi kama wananchi tutaaminije kama huyo mtoto ni wa Aziz Ki Master? Yakaja sasa kwamba hongera, ila hii mimba umepitia mitihani kipindi ulitaka mapenzi ya ukaribu na baba wa mtoto, baba wa mtoto kabebwa na Hamisa Mobetto. Mshukuru Mungu kwa kukuvusha salama. Yakaja akasema kwamba nishakuwahi kabisa, anko anaanza under 11 Simba Sport Club pale mapema. Mwingine pia akaja akasema hongera sana kwa kutuletea mwananchi mwingine left footer. Huyu akaja akasema congratulations baby, I'm proud of you. Huyu akaja akasema God is good, congratulations my love. Huyu akaja akasema kwamba hongera sana. Huyu akaja akasema congratulations, Mungu akutunze. Congratulations my beautiful. You too blessed. Abundantly. Yakasema kwamba watu mna siri jamani, hongera sana baby. Kiredio akaja akasema congratulations. Feti akaja akasema hongera sana mama. Love Jua Kali akaja akasema congratulations V. Huyu akaja akasema kwamba I'm glad that I receive you in the labor ward. Anasema kwamba na and take a time to congratulate, to encourage you, okay, to encourage you through the process of labor pain. Congratulations young sister V. Exactly God did it. Mwingine pia akaja akasema hongera sana shemeji. So ndo hivyo.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.